I stand in the for your life is to enjoy family.
Elewa mapenzi yake Mungu kamili katika maisha yako ni wewe kufurahia familia.
I saw this in the Word of God.
Na niliona haya kupitia neno lake Mungu.
When God's servant was speaking about marriage, he understood and said that marriages are to be enjoyed,
Wakati mtumishi wake Mungu alikuwa anaongelea kuhusu ndoa, na alisema kuwa ndoa inapaswa kufurahiwa, sio kuvumilia.
not to be endured. Many a times we are enduring, are just enduring. Let us just change. No, that's not the will of God.
Mara nyingi sisi huwa tunavumilia. Hapana, hayo sio mapenzi yake Mungu.
Praise the living God. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Marriage is not to endure, it's to enjoy.
Basi ndoa si ya kuvumilia, lakini ni ya kufurahia.
It's the will of God for every family to be settled.
Basi ni mapenzi yake Mungu kwa kila familia kuweza kutulia.
It's the will of God for every man that has reached the age of marriage to marry.
Ni mapenzi yake Mungu kwa kila mtu ambaye ametimia umri wa kuoa apate kuoa.
It's the will of God for every woman that's reached an age of marriage to marry, to be married.
Basi ni mapenzi yake Mungu kila mwanamke akifikia katika umri wa kuolewa anaolewa.
But the enemy is coming to destroy the will of God concerns our lives.
Lakini yule adui anakuja kuharibu mapenzi yake Mungu kuhusu maisha yako.
But listen to me.
Lakini nisikilize.
Listen to me today.
Lakini nisikilize leo.
You today, you are coming out of that pit in Jesus' mighty name.
Wewe unatoka katika hilo shimo katika jina kuu la Yesu.
You are coming out of that pit in Jesus' mighty name.
Unatoka katika ile shimo katika jina lake Yesu Kristo.
Every challenge, marital destiny,
Kila changamoto ya kindoa,
every challenge, marital destiny,
kila changamoto ya hatima za kindoa.
praise the living God, such as marital crisis,
Bwana asifiwe. Kuna zile kuvurugana
such as forms of manifestation of Satan. Those are forms of manifestation of Satan in your life.
na kuhusu kudhihirishwa kwa kishetani katika maisha yako.
If every day you are fighting in your family,
Na kama kila siku unapigana katika familia yako,
family cannot enjoy good help.
basi familia haiwezi furahia afya njema.
No one can go into marriage and stay in his marriage.
Na hakuna ambaye anaweza nenda katika ndoa yake akae katika ndoa yake.
Those are signs of satanic manifestation in your life.
Hiyo huo ni udhihirisho wa kishetani katika maisha yako.
Anything that's not of God, that's not good, is not of God.
Basi kile ambacho sio kizuri basi si chake Mungu.
So whatever you are seeing in your life that's not good, is not of God.
Basi kile ambacho unaona katika maisha yako si kizuri basi sio chake Mungu.
You are in marriage and then your husband just decided not to love you and chase you out of house.
Uko katika ndoa na basi mume anaamua hakupendi na anakufukuza.
That is the will of the devil.
Basi hayo ni mapenzi yake shetani.
But today, in the name of Jesus, your family is restored in Jesus' mighty name.
Lakini leo katika jina lake Yesu, familia yako imerejeshwa katika jina la Yesu.
Just as I said in our morning prayers,
Na jinsi nilivyosema katika sala zetu za asubuhi,
that peradventure you know anyone that's passing through challenges, that write their names and put under the table, under the chair where you are sitting.
na kama unajua kila mtu ambaye anapitia changamoto, basi andika majina yao na uweke chini ya kiti ambacho umeketia,
The Spirit of the living God is going to breathe upon it.
na Roho wake Mungu ataweza kupumulia,
And healing shall take place in that marriage in Jesus' mighty name.
na uponyaji utapata nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Praise the living God. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize, sio mapenzi yake Mungu,
It's not the will of God. It's not the will of God for marital crisis.
sio mapenzi yake Mungu ndoa iwe na mavurugano.
And that's why Ephesians chapter 6 verse 12, we wrestle not against the flesh.
Na ndio maana Waefeso 6 inasema
We wrestle not against the flesh.
hatupigani dhidi ya vita vya kimwili.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
We wrestle not against the flesh,
Hatupigani dhidi ya vita vya kimwili,
but we are wrestling against
lakini tunapigana
the principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world.
dhidi ya nguvu za giza na wakuu wa giza wa ulimwengu huu.
We are not fighting against flesh and blood, but we are fighting against the principalities and powers of the world.
Sisi hatupigani dhidi ya damu na nyama, lakini tunapigana dhidi ya nguvu na wakuu wa giza.
Satan has vowed no families to be united.
Na basi shetani amekusudia familia zisikuwe pamoja.
He is the beginning of every marriages and divorces in families.
Yeye ndio kiongozi wa talaka katika ndoa.
Somebody has reached an age of marriage,
Basi mtu amefika umri wa kuoa
he cannot get one to marry.
na hawezi pata mtu yoyote wa kuoa ama kuolewa.
It's the devil's mind.
Basi hiyo ni nia yake shetani.
But today,
Lakini leo katika ibada hii imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
in this service, it has come to an end in Jesus' mighty name. Every plan of the enemy is thereby destroyed in Jesus' mighty name.
Kila mpango wake adui umeharibiwa katika jina lake Yesu Kristo.
Every power of darkness is thereby destroyed in the name of Jesus.
Kila nguvu za giza imeharibiwa katika jina lake Yesu Kristo.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Matthew 13 verse 28.
Mathayo 13 mstari wa 28.
And he says unto them, an enemy has done this.
Na akasema, basi adui amefanya haya.
I want you to understand very clearly.
Nataka uweze kuelewa vizuri.
It's not the will of that man.
Sio mapenzi ya mtu yule.
It's not the will of that woman.
Sio mapenzi ya yule mwanamke.
But it's the devil has done that.
Ni kuwa ni adui amefanya yale.
When you have established that it's the will of the devil, then you will walk in the ways of God.
Wakati ambayo unapitia ni mapenzi yake shetani. Basi ukishagundua ni mapenzi yake shetani, utatembea katika mapenzi yake Mungu.
Praise the living God. Then you know how to handle.
Basi utajua
You know how to fight the battle.
jinsi utakavyopigana vile vita.
Praise the living God.
Ni Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
This battle, you must have encounter in the Word of God.
Katika vita hivi lazima uwe na neno lake Mungu.
The Word of God is the gateway of deliverance.
Na neno lake Mungu ndiyo njia ya ukombozi.
The Word of God is the gateway of deliverance.
Basi neno lake Mungu ndiyo njia kuu ya ukombozi.
He sent His word.
Yeye alituma neno lake na neno lake likawaponya
The word healed them and delivered them from all their destructions.
na ikawakomboa kutokana na uharibifu wote.
Psalms 107 verse 20.
Zaburi 107 mstari wa 20.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
How forceful are right your words? How forceful are right your words, but what do your arguing reprove? Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is forceful.
Basi neno lake Mungu lina nguvu.
The word of God is powerful.
Neno lake Mungu lina uwezo.
When you receive the word of God and you do the will of God, anything that the enemy is putting in your life shall be destroyed in Jesus' mighty name.
Unapolipokea neno lake Mungu na unayatenda mapenzi yake Mungu, chochote ambacho shetani amewekeza katika maisha yako kitaharibiwa katika jina la Yesu.
You don't need any word apart from the word of God.
Huhitaji neno lingine isipokuwa neno lake Mungu.
You must understand that marriages are the foundation of marriage is God.
Lazima uelewe msingi wa ndoa ni Mungu.
And your marriage must be founded in the word of God.
Na ndoa yako lazima iwekezwe katika neno lake Mungu.
When your marriage is founded in the word of God, no devil can destroy it.
Wakati ndoa yako imewekezwa katika neno lake Mungu, hakuna shetani ambaye ataweza kuharibu.
The Bible says that I will build my church and no gate of hell shall prevail upon it.
Na Biblia inasema nitajenga kanisa langu na hakuna malango ya giza ambayo ataweza kuyatembea.
What is that word means? I will build every marriage and no devil can stand against it.
Maana yake inamaanisha nitajenga kila ndoa na hakuna shetani ambaye atasimama kinyume nayo.
So that's why God said it is not good for a man to be alone.
Na ndio maana Mungu akasema sio vyema mwanamume awe peke yake.
Praise the living God. It is not good for man to be alone.
Sio vizuri mwanamume aweze kuwa peke yake.
That's why he went and created a man. He put man into a sleep.
Na ndio maana akamweka mwanamume katika usingizi na akaondoa mbavu
And he removed the ribs. And he made a woman and brought to him.
na akamtengeneza mwanamke na akampelekea.
And the man saw and said, this is the flesh of my flesh.
Na mwanaume akaona akasema, na hii ni nyama kutoka nyama yangu, mifupa kutoka mifupa yangu, na ataitwa mwanamke, msaidizi wangu.
Praise the living God. The bones of my bones. And shall be called a woman, my helpmate. Praise the living God. So the helpmate cannot be a punching bag.
Basi msaidizi hawezi kuwa ni kitu cha kupigwa.
Praise the living God. A helpmate cannot be a punching bag.
Basi msaidizi sio mtu wa kupigwa kila siku.
Now, a helpmate cannot be a devil again in your house.
Na basi msaidizi hawezi kuwa tena shetani katika nyumba yako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It's the will of God for every marriage to be built.
Ni mapenzi yake Mungu kwa kila ndoa kuweza kujengeka.
Understand it clearly.
Uweze kuelewa vizuri.
Understand it clearly.
Uweze kuelewa vizuri.
It's not the will of God for you to be separated.
Sio mapenzi yake Mungu wewe kutenganishwa.
So fight it with all fights that you can do.
Basi wewe pigana na kila vita ambayo unaweza pigana nayo, na sio kupitia damu na nyama, ni kupitia neno lake na ni kupitia nyanja za kiroho.
And it's not in flesh and blood. It's in the word, in the spirit realm. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Luke chapter 4 verses 18.
Luka 4:18.
Listen to me. The Spirit came upon Jesus Christ.
Basi Roho akaja juu yake Yesu, na Yesu akaenda katika sinagogi na akapata maandiko.
Jesus went to the synagogue and he found a script. When he opened it, he found where it's written, the Spirit of the Lord is upon me.
Na alipofungua akapata mahali pameandikwa ya kuwa Roho wake Mungu yuko juu yangu.
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wake Mungu yuko juu yangu.
To do what? To do what?
Kufanya nini?
Because he has anointed me to preach gospel to the poor.
Kwa sababu amenipaka mafuta kuweza kuhubiri injili kwa walio maskini.
That he has sent me to the brokenhearted.
Amenituma kwa wale ambao wamevunjwa mioyo.
Anytime that a man and a woman are separated,
Kila wakati mwanamke na mwanamume wanapotengana, Basi kuna roho ambayo iliyovunjika, lakini nisikilize.
there's a broken heart. But listen to me. Jesus came to mend it.
Lakini Mungu alikuja, Yesu alikuja kuunganisha.
Jesus came to bring it back.
Yesu alikuja kuyaleta pamoja tena.
So the God has sent Christ to bring you back to your husband.
Basi Mungu amemtuma Yesu kukurudisha kwa bwanako.
And I decree in the name of Jesus, anyone that's passing through final marital crisis, I command that crisis to stop in that family in the name of Jesus.
Na nakiri katika jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye anapitia changamoto za kindoa, ninaamuru hiyo changamoto iishe katika jina la Yesu Kristo.
Anyone that has separated his husband, I decree in the name of Jesus, I send the angels of the living God where that man is, where that woman is.
Yeyote ambaye ametengana mume wake, ninakiri katika jina la Yesu Kristo, ninawatuma malaika wake Mwenyezi Mungu popote ambapo yule mwanaume yule mwanamke yuko, waweze kuja pamoja katika jina la Yesu Kristo, waje pamoja katika jina la Yesu Kristo.
I decree they shall come together in the name of Jesus. They shall come together in the name of Jesus. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
No devil can stop the power of God.
Hakuna shetani anaweza zuia nguvu yake Mungu.
No devil can stop the power of God.
Hakuna shetani anaweza zuia nguvu yake Mungu.
To preach the deliverance unto the captive, to recover the sight of the blind.
Kuweza kuhubiri ukombozi kwa waliofungwa na kuweza kuwawezesha vipofu kuona.
Satan has blinded many eyes
Na basi shetani amewafumba wengi macho,
that people should not see their marriages as an important thing.
watu wasiweze kuona kuwa ndoa ni kitu cha thamana.
In marriages, people are calling themselves names which are not of God.
Katika ndoa watu wanaitana majina ambayo si yake Mungu.
When the husband is not there, that man, praise the living God, that man, praise the living God, that man.
Kama mume yuko pale, that yule mtu, Bwana asifiwe, yule mtu, yule mtu,
No, it's not that man, it's your husband.
sio yule mtu, ni mume wako.
Despite the challenges,
Hata kando na zile changamoto,
whether he is going to take one for the road,
na hata kama anaenda kunywa mvinyo kidogo, na kupitia hiyo harufu na kupitia hiyo marashi, uweze kumkaribisha katika nyumba, mpe chakula aweze kula, mpe maji anywe,
with that perfume, praise the living God, with that perfume, welcome him back to the house. Give him food to eat. Give him water to drink. Let him go to the bathroom and bath.
aende bafuni na aoge.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
By the love of the living God that you have towards him, God is going to change him.
Na kwa upendo wake Mwenyezi Mungu ambao unao kupitia kwako, basi Mungu anaweza kumbadilisha.
God is going to change him.
Mungu anaenda kumbadilisha.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Never spoke bad against your wife.
Usiongee vibaya kinyume na mke wako.
Never spoke bad against your husband.
Usiongee vibaya kinyume na mume wako.
Why?
Kwa nini?
Anything you speak in the secret,
Chochote ambacho unaongea kwa siri,
the angel will take it to God.
basi malaika anampelekea Mungu.
When it's good, he'll speak good.
Kama ni nzuri atamwambia Mungu.
When you speak bad, the angels of bad will take it.
Na kama malaika umeongea vibaya, malaika wa ubaya watachukua na kumpelekea Mungu.
Praise the Lord. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Welcome him back.
Mkaribishe.
Welcome him back.
Mkaribishe tena.
And do a spiritual witchcraft.
Na ufanye uganga wa Roho Mtakatifu.
How can I do a spiritual witchcraft?
Nitafanyaje uganga wa kiroho?
Pray for him.
Muombe.
Pray for him.
Muombe.
Anoint his shoe, and as he is going, Father, in the name of Jesus, today I anoint these shoes, shall lead him to the right place.
Upake viatu vyake anaponena, nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo napaka hivi viatu.
He shall never go to any bar.
Inamuongoza katika mahali sawa. Yeye hataenda katika baa tena.
He shall never go to any woman.
Yeye hataenda katika mwanamke mwingine tena.
Please, God has given you wisdom so that you can apply the wisdom of God.
Tafadhali, Mungu amekupa hekima uweze kutumia hekima yake Mungu.
Stop unnecessary quarrel.
Acha vitu ambavyo havitakikani.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you have ears, I let me hear you seeing waving to the living God.
Na kama una masikio na unipungie tu hewani.
If God is speaking to you, please wave to the living God.
Na kama Mungu anakunenea, nipungie Mungu hewani.
These are the revelations that you need to acquire from God.
Haya ndio maono inapaswa uwe nayo kutoka kwake Mungu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Access to revelation of the word of God, of the word concerning your glorious marital destiny guarantee our deliverance from captives or powers of darkness. Praise the living God. How you get the revelation in the word of God
Jinsi unavyopata ufunuo kutoka neno lake Mungu, ni hicho ndo kicho kitakupea
is what will give you a successful marriage.
kuweza itakupatia ndoa iliyofanikiwa.
What have you written or what have you learned from the word of God?
Ni nini kimeandikwa ama umejifunza nini kutoka neno lake Mungu?
What have you seen? How have you seen it in the word of God?
Wewe umeonaje katika neno lake Mungu?
What is written is what will give you a perfect marriage bliss.
Kile kilichoandikwa ndicho kitakupea ndoa ambayo iko sawa,
Not what counselors are telling you.
sio kile ambacho washauri wanakuambia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You know what?
Unajua nini?
God hates divorce.
Mungu anachukia talaka.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the truth is, get the word from the word of God.
Na ukweli ni kuwa pata neno kutoka neno lake Mungu.
Get it from the manual. Get it from the manual.
Uipate kutoka maandiko katika kitabu cha Mwanzo.
In the book of Genesis, God brought woman to man.
Mungu Mungu alimleta mwanamke kwa mwanamume.
But in verses 13, verses 3 of Genesis,
Na katika mlango wa tatu
in chapter 2 of Genesis, God brought a woman.
mlango wa pili katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akamleta mwanamke.
Praise the living God. In chapter 3, man complained to God.
Katika mlango wa tatu mwanamume akamlalamikia Mungu,
The woman that you brought to me,
yule mwanamke ambaye uliniletea.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God said, as from today, I will not bring to you, but the revelation, the insight you will get is what will give you the right person for you.
Na Mungu akasema, na kuanzia leo sitakuletea tena, lakini kwa ufunuo chochote ambacho utapata ndio kitakachokupea mtu aliye sawa kwako.
Praise the Lord. The Bible says, whosoever findeth a wife,
Maandiko yanasema yote ampataye mwanamke,
findeth a good thing, and obtaineth the Lord's mercy,
yeyote ambaye anapata mke anapata kitu kizuri, na anapata rehema zake Mungu,
and obtaineth the Lord's glory.
na anapata utukufu wake Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Proverbs 18, verse 22.
Methali 18:22.
When you receive, you got revelation in the word of God, you obtain the Lord's glory.
Unapopata ufunuo kutokana na neno lake Mungu, basi unapata utukufu wake Mungu.
Listen to this.
Sikiliza haya.
Proverbs 19:14.
Methali 19:14.
The Bible says, riches and honor are inheritance from the parents,
Maandiko yanasema basi utajiri na heshima ni urithi kutoka kwa wazazi, lakini mwanamke mwema
but a good woman cometh from the Lord.
anatoka kwake Mungu.
Cometh from the Lord.
Anatoka kwake Mungu.
So there is a good woman, and also the one that I don't want to mention.
Basi kuna mwanamke mwema, na basi kuna yule ambaye sitaki kumtaja.
So the revelation in the word of God that you acquire
Basi ufunuo ambao unapata kutokana na neno lake Mungu ni hicho ndio kitakacho kusababisha upate unachotaka.
is what will guarantee you what you want. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
So you as a youth, you must receive from God.
Wewe kama kijana lazima upokee kutoka kwake Mungu.
As a youth, before I got married,
Mimi nikiwa kijana kabla nipate kuoa,
4 years down the line before I even received my wife,
miaka 4 kabla sijampata mke wangu,
I found in the scripture where it's written the kind of a woman that I'm going to marry and the kind of children that I'm going to have.
nilipata katika maandiko wa mahali ambapo pameandikwa, mahali ambapo pameandikwa yule mwanamke ambaye nitaoa na watoto wale ambao nitapata.
I saw it in the scripture.
Niliona katika maandiko.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And at that time, I had a father in the Lord.
Na wakati huo nilikuwa na baba katika Bwana.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Whom we used to share with.
Ambapo tulikuwa tunaweza kushiriki naye.
Listen to me, youths in the house of the Lord.
Nisikilize nyinyi vijana katika nyumba ya Bwana.
If you are not closer to great men, to men of God, you can go astray.
Kama wewe huwakaribii wanaume unaweza potea njia.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
It is good when you feel that you want to get married.
Ni vizuri wakati unahisi unataka kuoa, wewe uweze kushiriki na mtumishi wa Mungu.
Share with God's servant. And also we have elders in the church that are full with the Holy Ghost.
Na zaidi ya yote tunao wazee katika kanisa ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Why couldn't you get one and share with?
Kwa nini usipate mmoja na uweze kumshirikisha na umwambie ninaona huyu mwanadada nataka kuoa.
I'm seeing this lady, I want to get married. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Or I'm feeling I want to get married.
Na ninahisi nataka kuoa.
And then you pray.
Alafu unaomba.
And then you pray.
Alafu unaomba.
There's this man of God, Pastor Emmanuel Gitonga,
Kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mchungaji Emmanuel Gitonga.
was a great man of God whom I came in Winners and I found him.
Yeye alikuwa mtumishi mkuu wa Mungu ambaye niliingia katika kanisa la Ushindi na nikampata.
We walk a walk with him.
Tulitembea matembezi na yeye.
Any moment, the moment I want to get married, at the time that now I feel that I wanted to get married, we share with him a lot of things.
Wakati nilihisi nataka kuoa, nilianza kushiriki naye vitu vingi.
And he's a friend of me until tomorrow. Praise the living God.
Na ni rafiki yangu hadi kesho.
Among the pastors that has ever started their ministry, is only pastor that have visited his church.
Kati ya wachungaji wote ni yeye tu ambaye nimelitembelea kanisa lake, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu.
Why? Because he's a man of God. It's not my tribe, but we are in tribe of Jesus Christ.
Yeye sio kabila langu, lakini tuko katika kabila la Yesu Kristo.
He's a person that I love with my heart.
Ni mtu ambaye anapenda na moyo wangu wote.
He told me, Paul, write her name down.
Aliniambia, Paulo, andika jina lake chini,
Let bring her name to me also.
ukaweza kuleta jina lake kwangu pia.
And he pray, I pray.
Na aliomba na nikaomba.
Then we give our time a timeline.
Alafu tunajipea muda.
And we come back to him with him and says, what have you seen?
Alafu tunarudi tena pamoja naye,
He asked me.
na ananiuliza umeona nini?
I said, sir, oh true, I have not received any breakthrough.
Na ukweli sijapata upenyo wowote.
And he said, and he told, son, it is true, I too have not received any breakthrough.
Na ananiambia, mwana, ni ukweli hata mimi sijapata upenyo wowote.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
This is a pastor and a son.
Huyu ni mchungaji na mwana.
We are rubbing shoulder with him.
Tunaguzisha mabega pamoja
Until one day, it was a fasting the year 2000,
hadi siku moja, ilikuwa ni mwaka wa 2000,
when the church was passing the turmoil, every challenges.
wakati kanisa lilikuwa linapitia kila aina ya changamoto,
But we were just praying for the church.
lakini tulikuwa tunaliombea kanisa.
I was not praying for any marriage.
Nilikuwa siombei ndoa yoyote,
But God spoke to me after the prayers.
lakini baada ya maombi Mungu akaninenea, nikarudi nyumbani.
I went back home. And now I was sitting in my house and listening to the tapes of Bishop.
Na sasa nilikuwa nimeketi katika nyumba yangu na ninazisikiliza zile kanda za askofu.
Then God asked me one thing. I went to cook.
Basi nikaenda kupika.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And God spoke to me in that cooking.
Na wakati napika Mungu akaninenea na akaniambia, mwana wangu, unataka nini?
And he told me, my son, what do you want? Question. What do you want?
Aliuliza swali, unataka nini?
And he gave me two options. Don't speak to people.
Na akanipatia vitu viwili, usiongee na watu.
Between dowry and a wife, what do you want?
Kati ya mahari na mke, unataka nini?
Listen to me. I didn't have anything.
Nisikilize. Sikuwa na chochote.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I could have asked for money for dowry.
Ningeomba pesa ili niweze kupata mahari, lakini nikamwambia Mungu,
But I told God, my father, I need the wife.
baba yangu nataka mke.
And he told me, stop what you are doing now.
Na akaniambia, basi acha kufanya unachofanya sasa, nifuate.
Follow me. Then I followed him.
Basi nikamfuata.
He told me, let us go to the sitting room.
Akaniambia na twende pale sebuleni, fungua Biblia yako, hebu soma kitabu cha Zaburi 128.
Open your Bible. Read Psalms 128. There where I found my wife.
Hapo ndipo nikapata mke wangu, na basi nikatulizwa.
And I was settled. Tomorrow I ran to my father.
Basi kesho yake nikakimbia kwa baba yangu na nikamwambia, baba, basi nimempata, nimempata.
And I told him, sir, I found her. I found her. He said, son, where is she?
Na akaniuliza, mwana yuko wapi?
I say, sir, it's in the Bible.
Na nikasema, bwana yuko katika maandiko.
Praise the Lord. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It's in the Bible.
Yuko katika maandiko.
We opened with him.
Basi tukafungua Biblia,
And he lifted up his hand and said, Father, I thank you
na akainua mkono wake juu na akasema, Baba nakushukuru kwa sababu umemjibu mwana maombi ya mwana wako.
because you have answered your son's prayer. The year 2000,
Mwaka wa 2000,
I came to meet my wife the year 2003.
na nilikuja kumpata mke wangu mwaka wa 2003, mwezi wa 11, mwezi wa 11.
November, praise the living God. November, praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
By 2004,
Kwa mwaka wa 2004,
August, we were wedded.
mwaka wa 2004 mwezi wa 8 tulifunga ndoa.
What am I trying to tell you?
Ninajaribu kuambieni nini?
If is your marriage founded in the word of God?
Kama neno lako limepatikana katika neno la Mungu,
If so, you are in the right path.
basi kama ni sawa, uko katika njia iliyo sawa.
But don't mind.
Lakini usijali,
Maybe it was not found in the word of God.
labda haikupatikana katika neno lake Mungu.
What can I do in that situation?
Nitafanya nini katika ile hali?
Can you go to the word of God and establish in the word of God and follow what God wants to do?
Unaweza nenda katika neno lake Mungu na uweze kutia msingi neno lake Mungu na uweze kufuata yale ambayo Mungu anataka ufanye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the way of the living God.
Basi hayo ndio mapenzi yake Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Arise, shine, for the light has come.
Inuka na uangazie Bwana, nuru yako imekuja.
Arise, shine, for the light has come.
Inuka na uangazie, mwanga wako umekuja.
Isaiah 60 verses 1. When the word of God is released to you, the light is being released to you.
Wakati neno la Mungu limeachiliwa kwako, basi nuru inaachiliwa kwako pia.
The word is the light.
Basi neno ndo mwanga.
When you receive the word of God, you receive the light.
Unapopokea neno lake Mungu, unapokea mwanga wake Mungu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The entrance of the word giveth light and giveth understanding unto the simple.
Basi neno lake Mungu linapeana mwanga na inapeana kuelewa katika
Psalms 119 verses 130.
Zaburi 119 mstari wa tazamia neno lake Mungu.
Look for the word of God. Look for the word of God.
Tazamia neno lake Mungu.
Look for the word of God.
Litazamia neno lake Mungu.
That's what you need.
Hilo ndilo unalohitaji.
That's what you need.
Hilo ndilo unalohitaji.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
What we must understand what in marriage.
Lazima tuelewe nini katika ndoa.
As the children of God, what must I understand?
Kama mwana wa Mungu inapaswa nielewe nini?
Listen to me.
Nisikilize.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wake Mungu.
So that so desires. Praise the living God. You are a child of God.
Wewe ni mtoto wake Mungu.
You must do the desire of God.
Lazima uyafanye matakwa yake Mungu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God has given you right to settle.
Mungu amekupa haki ya kutulia.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God has given you right to settle in your marriage.
Mungu amekupa haki ya kutulia katika ndoa yako.
You are married, please settle in your marriage.
Wewe umeoa ama kuolewa, tafadhali tulia katika ndoa yako.
And when the time is too much,
Na wakati changamoto ni nyingi,
that's when God is entering into it.
hapo ndo wakati Mungu anapoingia.
When Israelites were passing through the Red Sea,
Wakati Wanaisraeli walikuwa wanapita katika bahari la Shamu, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord, praise the living God. It was too much when they see in front, Red Sea, praise the living God.
Wakati waliona mbele ni bahari la Shamu, Bwana asifiwe,
At the back, the Egyptians were coming.
na nyuma wa Misri walikuwa wanakuja.
It was not an easy task,
Haikuwa ni jambo rahisi,
but God stepped in.
lakini Mungu akaingia kati.
How?
Kivipi?
Go to God.
Enenda mbele zake Mungu.
Father, what is the way out?
Baba, njia ni ipi?
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
What is the way out?
Njia ya kutoka hapa ni ipi?
What is the way out?
Njia ya kutoka hapa ni ipi?
God will speak to you.
Na Mungu atakunenea.
God will speak to you.
Mungu atakunenea.
The Bible says, I, the Lord, I settle the solitary in families.
Basi neno linasema mimi Mungu nawatuliza hao mioyo yao iliyobondeka katika ndoa.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
It is the Lord doing.
Ni mapenzi yake Mungu.
It is the Lord doing.
Ni mapenzi yake Mungu.
Can I tell you one thing?
Niwaambie kitu kimoja,
Any marriage that there's no time on it
ndoa yote ambaye haina zile changamoto basi haitasimama katika mapito ya nyakati.
will not stand a test of time. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
If you ask our forefathers, even our elders that are here,
Hata ukiuliza mababu zetu na wazee wetu walioko hapa, wakati walipoanza kulikuwa na changamoto.
when they started, there was challenges. But these challenges, as the challenge one comes, another challenge goes.
Na changamoto inapokuja nyingine inaenda,
And as that one comes, you learn about somebody.
na inavyokuja ndivyo unazidi kujifunza kuhusu mwenzio,
Whatever has passed, you have known how you have handled it.
na kile ambacho kimepita unajua jinsi ulivyoishughulikia,
And when it want to comes again, you know how to handle it.
na itakapokuja tena utajua jinsi ya kushughulikia.
Praise the living God. Listen to me.
Nisikilize.
God will never deliver all challenges out of your ways.
Na Mungu hataondoa zile changamoto zote kwako,
Deuteronomy chapter 2 verse 24, the Bible says, and God will never remove everything on your way.
na Mungu hataondoa chochote njiani mwako.
Listen to me. He will remove it little by little.
Nisikilize. Ataondoa kidogo kidogo, kidogo kwa kidogo, kidogo kwa kidogo.
Little by little. Little by little. Challenges are springboard of your destiny.
Basi changamoto ndio ile hatua kukupeleka katika hatima yako.
That marriage will be colorful and glorious when you know how to handle it.
Basi hiyo ndoa itakuwa ni ya utukufu na kupendeza utakapojua kukabiliana na zile changamoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God caused Israelites to pass through long routes so that they could, if they see war, they should not want to go back.
Basi Mungu akawafanya Israeli wapitie katika njia ndefu ili wakiona vita wasifikirie kurudi nyuma.
That's why they say, Moses, you bring us in the wilderness to kill us because they cannot go back.
Ndio maana walikuwa wanamlilia Musa wakisema, Musa, umetuleta jangwani ili kutuua.
Tell me, how can you go back? That walking only you have walked for 30 years.
Niambie jinsi gani utakavyorudi nyuma baada ya kutembea mwendo wa miaka 30?
Do you know the way?
Unajua njia?
Some of the people that are there now, they did not start the journey.
Wengine wa watu ambao walikuwa pale walikuwa hawajaanza ile safari.
If you think of going back, you cannot go back.
Ukiwazia kurudi nyuma, huwezi rudi nyuma.
And that's what marriage is all about.
Na hivyo ndivyo ndoa ilivyo.
You start when you still have all nguvus and power of kujibiana anyhow.
Unaanza kama una ule uwezo na nguvu ya kuya majibizano.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
But as you go, when somebody speak a word, instead of saying something, you laugh, you say, Mama, why could you let us leave that thing alone?
Lakini unavyozidi kuenenda, wakati mtu anapoongea neno, badala ya kusema jambo lolote, unacheka na unasema tafadhali mama, na tuachane na hayo mambo.
But when you started in marriage, when you say, I'm talking and you are talking.
Na wakati ulipoanza katika ndoa, na unapoanza kumwambia naongea na wewe pia unaongea.
How many of you are experiencing such a thing? When I'm talking, you are talking.
Ninapoongea wewe pia unaongea.
But nowadays, praise the living God, you can talk and talk and say, I'm talking to you and you are not talking.
Na siku hizi, Bwana Yesu asifiwe, anaweza ongea na ongea na anasema na kuongelesha na wewe hujibu lolote.
Praise the living God. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
What does that word mean?
Hilo neno linamaanisha nini?
You have passed through that challenge.
Wewe ushapitia ile changamoto na basi iko nyuma yako, basi wewe unasonga mbele.
It's behind you. So you are moving forward. That is the will of God for everyone.
Hayo ndio mapenzi yake Mungu kwa kila mmoja wetu.
Listen to me.
Nisikilize,
Even we pastors, we have our weaknesses.
hata sisi wachungaji tunao udhaifu wetu.
We are human. Praise the living God.
Sisi ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I cannot tell you the People that has more troubles and problems is our wives.
Nikiwaambia ni watu wengi ambao wanazo changamoto ni wake zetu sisi wachungaji.
Why? Why?
Kwa nini?
In your family, maybe you are looking for something to eat.
Katika familia yako unatafuta kitu cha kula
And somebody wants you to pray for him to get a job.
na mtu anataka umwombee aweze kupata kazi,
So the mama will ask you, when will you?
na basi mama atakuuliza,
And when he knows that now this is the will of God, he keep quiet, she keep quiet and go back to the knee, serving God.
na wakati anapojua ni mapenzi yake Mungu, yeye ananyamaza, anapiga magoti na mtumikia Mungu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
These are some secrets that you cannot understand.
Basi hizi ndo siri ambazo huwezi elewa.
So stop thinking that you are the one passing through challenges.
Basi acha kuwaza kuwa ni wewe unapitia zile changamoto.
I've told you several times, Pastor, the people that are open to challenges.
Nishawaambia mara nyingi wachungaji ndio watu ambao wako wazi kwa changamoto.
How many heads are you here?
Basi nyinyi hapa mko vichwa vingapi?
In this church, averagely we are about 40 people.
Katika hili kanisa tuko kadri ya watu 40.
And every person I know them.
Na mimi mtu mmoja nawajua.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And I must make sure that every time I pray, I must mention at least 10 or 20 names per day, per night.
Na lazima nihakikishe kila wakati ninapoomba lazima nitaje watu 10 ama 20 kwa usiku.
Oh, Father, in the name of Jesus, every name of Sondu Church,
Na nasema Baba, katika jina la Yesu, kila mshirika wa kanisa la Sondu, na shetani apende asipende, neno
whether Satan like it or not, the word will preach. Because Satan knows marriages are where is, when he destroys marriages, he destroys the church.
basi shetani anajua anapoharibu ndoa anaharibu pia na kanisa.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me. You must understand the will of God for concerns your life.
Nisikilize. Lazima uelewe mapenzi yake Mungu kuhusu maisha yako.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Proverbs 18:22.
Methali 18 mstari wa 22.
You must understand that it is the will of God.
Lazima uelewe ni mapenzi yake Mungu.
Whosoever findeth a wife findeth a good thing.
Yeyote ambaye anampata mke anapata kitu chema.
Please, whether you have seen your parents fighting,
Tafadhali. Hata kama mwana wazazi wako wakipigana, sio sehemu yako.
it is not your portion. You must understand and look at the word of God.
Amina. Lazima uelewe na ulitazame neno lake Mungu.
There is no place that God says that one man and woman must fight in the house.
Hakuna mahali Mungu amesema mke na mume wanapigana ndani ya nyumba.
The Bible says if you find a man fighting a woman,
Biblia inasema unapopata mwanamke, mwanaume anampiga mwanamke, yeye ni mwanaume ambaye ni mwendawazimu, kwa sababu ni wendawazimu ambao wanajipiga wenyewe.
it's a madman. Because only madmen that fight themselves. A wife is your own body.
Mke wako ni mwili wako wewe mwenyewe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
A wife is your body.
Mke wako ni mwili wako,
So you cannot fight your body.
basi huwezi piga mwili wako mwenyewe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is your wife that is your body. The Bible says that it's the flesh of my flesh, the bones of my bones.
Biblia inasema ni nyama kutoka nyama yangu, mifupa kutoka mifupa yangu.
So fighting is not allowed in the house of the Lord.
Kwa hiyo kupigana haipaswi katika nyumba yake Bwana.
Because how can you fight yourself?
Basi unawezaje pigana wewe mwenyewe?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Understand clearly
Elewa vizuri,
that your wife is your body.
mke wako ni mwili wako
And your body is your wife's body.
na mwili wako ni mwili wa mke wako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Youth, understand clearly that when a time of marriage comes, you are not marrying to fight.
Vijana, mwelewe vizuri, wakati wa ndoa unapowadia, huowi uweze kupigana.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You are married to have a blessed family.
Wewe unaoa uweze kuwa na familia njema na familia iliyo na amani.
A peaceful family. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Understand also, marriage is a good thing.
Uelewe pia ndoa ni kitu bora,
And every good thing is our entitlement in Christ.
na kila kitu kibora ni urithi kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Marriage is good, is a good thing.
Basi ndoa ni kitu kizuri.
Many a time nowadays, people fears marriage.
Watu wengi sasa wanaogopa ndoa.
I don't want to enter in marriage.
Mimi sitaki kuingia katika ndoa.
I don't want to enter in marriage.
Sitaki kuingia katika ndoa.
Listen to me. Marriage is a good thing.
Nisikilize. Basi ndoa ni kitu kizuri.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
There are some things that my wife has caused me to do, which I could not do those times.
Kuna vitu ambavyo mke wangu amenisababisha niweze kuzifanya, vitu ambavyo nisingezifanya wakati ule.
And there are some things that have caused her to do that he could not do.
Na kuna vitu nimemfanya aweze kufanya ambavyo asingeweza kufanya.
You are two people coming from a different backgrounds,
Nyinyi ni watu wawili ambao mnakuja kutoka misingi tofauti, lakini kwa kuunganishwa na neno lake Mungu, basi Mungu hawezi acha muanguke, na hajawahi acha Mungu hata mtu anguke.
but being joined by the word of God. God cannot let you down. And he has never let anyone down. That's why I decree in the name of Jesus, every curse in your family, I destroy them in the name of Jesus.
Ndio maana kiri katika jina la Yesu, kila laana katika familia yako na iharibu katika jina la Yesu Kristo, na ninakiri amani katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
And I decree peace in your life in Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Your life, you will enjoy your life in Jesus' mighty name.
Na basi utafurahia maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
You shall enjoy a good marriage in Jesus' mighty name.
Utafurahia ndoa nzuri katika jina la Yesu Kristo.
You shall enjoy good marriage in Jesus' mighty name.
Utafurahia ndoa nzuri katika jina la Yesu Kristo.
Genesis chapter 2 verse 17.
Mwanzo 2:17.
But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat it, for the day that thou shalt eat thereof, thou shalt surely die. Praise the living God.
Amen.
When you shall know that marriage is a good tree,
Wakati utakapojua kuwa ndoa ni mti mzuri, basi utajipanda katika ile ndoa.
you shall plug yourself in that marriage. When you know that a marriage is a good thing,
Wakati utakapojua kuwa ndoa ni kitu kizuri,
you shall work all things to see that your marriage is secure.
basi wewe utafanya kila kitu ili uweze kuwa na ndoa yako iko salama.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says it is a good thing.
Biblia inasema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
It is a good thing. But the knowledge that you have is what will cause you to know whether it's a good thing or a bad thing.
Lakini ufahamu ulionao unataka kusababisha ujue kama ni kizuri ama ni kibaya.
But how can I have this knowledge?
Na nitakuwaje na ufahamu huu?
It's only found in the Word of God and by the speaking of the Holy Ghost.
Na inapatikana katika neno lake Mungu na kunenea kupitia Roho Mtakatifu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Matthew chapter 7 verses 11.
Mathayo 7:11.
If ye then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him?
Na kwa nyinyi ambayo ni waovu wa ulimwengu huu, kama mnajua kuwapa watoto wenu vizuri hapa duniani, je, Baba wa mbinguni atawapa kiasi gani?
Listen to me.
Nisikilize.
If you know how to give good things to your children,
Na kama mnajua kuwapatia watoto wenu vitu vizuri,
how do you think that God is a foolish God that cannot give you the right person?
na unafikiria Mungu ni Mungu mpumbavu ambaye hawezi kupea mtu vizuri, mtu aliye
What you are looking for is what you get.
kile ambacho unatafuta ndicho unachopata.
If you want a righteous woman, be righteous.
Unapotaka mwanamke mwenye haki, wewe mwenyewe kuwa mwenye haki.
Praise the living God. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
You want a right man, be a right woman.
Basi unataka mume mwema, nawe uweze kuwa mke mwema.
Stop doing things that are not of God.
Acha kufanya mambo ambayo si ya kiungu.
Your actions will lead your husband or your wife to evil.
Matendo yako yataongoza mume wako ama mke wako katika uovu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And God forbid, in this church, nobody shall go to evil. In the name of Jesus.
Na Mungu apishe mbali katika ile kanisa, hakuna mtu ataenda katika uovu.
Every youth in this church, you shall follow the right protocols of marriage in Jesus' mighty name.
Amen.
Because God shall give you the right person.
Kwa sababu Mungu atakupatia mtu aliye sawa.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I urge all the youths.
Ninawatia moyo vijana wote, ninahusisha vijana wote aweze kutafuta uadilifu,
I urge all the youths. Follow all righteousness with God. God is here to do you good.
na Mungu yuko hapa kukutenda wema.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
God is here to do you good.
Mungu yuko hapa kutenda wema.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
You cannot serve God and remain not serving, having a good things.
Huwezi mtumikia Mungu na ubaki hauna vitu vizuri.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The young lion do lack and suffer hunger, but they that seek God shall not want any good thing.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are seeking God, you cannot lack any good thing.
Unapomtafuta Mungu huwezi kosa kitu kizuri.
Wife is a good thing.
Mke ni kitu kizuri na mume pia ni kitu kizuri.
Husband is a good thing. All you need to do, serve God.
Kile ambacho unapaswa kufanya ni kumtumikia Mungu.
That man that you are looking at as if he's not the right person,
Yule mwanaume ambaye unamtazamia na kama sio mtu mzuri, huyo mwanaume wako, huyo mke wako, nisikilize.
that's your husband. That's your wife. Listen to me. He is a good person.
Basi yeye ni mtu mzuri.
He is a good person.
Yeye ni mtu mzuri.
How can you change him? Serve God.
Unawezaje mbadilisha? Mtumikie Mungu.
Serve God and respect him.
Mtumikie Mungu na mheshimu.
And submit to him.
Uweze kunyenyekea.
That woman that you see that's a witch.
Yule mwanamke ambaye unasema yeye ni mchawi, nisikilize.
Listen to me. He is not, she is not.
Yeye sio mchawi.
He is a daughter of Abraham.
Yeye ni msichana wake Abrahamu.
He is a good woman.
Yeye ni mke mwema.
Just serve God and love her.
Wewe mtumikie Mungu na umpende, na utaona vitu vizuri kwake.
You'll see good things in her. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
How to actualize our glorious marital destiny.
Jinsi ya kutendea utukufu ndoa zetu.
How to actualize our glorious marital destiny.
Jinsi ya kutendea ndoa yetu iweze kupata utukufu.
Number one, remain in love with God.
Ya kwanza, ubaki katika upendo naye Mungu.
Remain in love with God.
Ubaki katika upendo naye Mungu.
Romans chapter 8 verse 28.
Warumi 8:28.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Love God.
Mpende Mungu
Let the love of God be upon you.
na acha upendo wa Mungu uwe juu yako, na macho hayajapata kuona
The eyes have not seen, or they have not entered in the heart of man, the things that God has prepared for them that love him.
na haijapata kuingia katika moyo wa mwanadamu, na yale ambayo Mungu ameandalia kwa wale wampendao.
1 Corinthians chapter 9, chapter 2, verses 9.
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 9.
Just love God.
Wewe mpende Mungu, uweze kufia Mungu.
Die for God. Listen to me.
Nisikilize.
I've enjoyed life this small time because when I was a youth, I loved God.
Kwa muda nimefurahia maisha yangu kwa muda mfupi, kwa sababu nikiwa kijana nilimpenda Mungu.
And I do love God. If anything I do, I love God.
Na kwa chochote ambacho naweza fanya ni kumpenda Mungu.
Because I've seen God practically in my life.
Na nimeona Mungu akijiwasilisha katika maisha yangu.
When I'm talking to you youths and anyone that is here, parents that have youths,
Na ninapoongelea nyinyi vijana na wazazi ambao wana vijana,
when you love God and your children see the love of God in you,
unapompenda Mungu na wanao wanaona upendo wa Mungu kwako,
in reality, love of God, the true love of God,
na kwa ukweli upendo wake Mungu wa ukweli,
not forcing them to do what is right, but you're not doing what is right.
sio.